Baada ya Diamond Platnumz kuweza kuweka mambo wazi kuhusiana na ubaya wote ambao bibie Esma Platnumz akiwa anamfanyia bibie Zuhura, ameweza kumpatia onyo dada yake Esma Platnumz na kuweza kumwambia kwamba huyu ni binti tu wa kawaida, kama ameweza kukosea ni vyema ukamwambia kwamba bibie Zuchu, wewe umeweza kunikosea, kuliko kuweza kumuongelea huko mitandaoni. Mbaya zaidi ni bora ukamwongelea kwa uzuri. Unaingia mitandaoni unaanza kumuongelea vibaya binti wa watu, unamwambia ana roho mbaya, sijui familia haimtaki. Sema wewe ndiyo ambaye haumtaki, sio familia, kwa sababu Mama Dangote ni mwanamke ambaye anampenda vizuri, lakini pia hata familia yangu kwa ujumla kiukweli inamappreciate yule binti na anaonesha heshima yake vizuri. Sasa sijajua wewe na yeye mna chuki gani ambazo zinazoendelea. Kiukweli huwa nakasirishwa sana na hichi kitendo ambacho unachokifanya dada yangu. Sasa baada ya kauli hii ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumrekebisha bibie huyu ambaye ni Esma Platnumz, tumeona bibie Esma ameweza kukasirika na kupatwa na jazma na kuweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz. Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukisema ni kuhusiana na swala zima la ndoa hiyo. Sasa kitu ambacho alichoweza kufunguka alisema kwamba mnazungumzia swala zima la ndoa, ni ndoa ipi ambayo hiyo mnayoieneza huko mitandaoni? Kiukweli msitake nikaanza kufunguka mambo yote ambayo yanahusiana na hilo swala zima la wewe pamoja na Zuhura. Nishachoka hizo drama zenu ambazo mnazieneza huko mitandaoni. Kiukweli nachoshwa sana na hichi kitendo ambacho kinachoendelea. Kaka yangu ambaye nilikuwa na kuheshimu na kukujali, leo hii kweli wewe wa kuweza kumtetea mwanamke na kuniacha mimi dada yako. Ama kweli mapenzi yana nguvu kuliko hata undugu wenyewe. Kaka yangu nataka nikwambie tu kwamba haya ni maisha na hii ndiyo dunia. E bwana, vita imekuwa mingi sana katika hii familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tumeweza kuona dada yake ameamua kuweza kutoa cheche, na pia Diamond pia kwa upande wake ameamua kutoa ya moyoni kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kumzungumzia dada bibi Zuhura vibaya. Sasa kwa upande wa bibi Zuchu kwake ni furaha na cheko kwa sababu ameona mume wake anampigania vikali, kwa sababu tuliweza kuiona familia ya Diamond Platnumz ikiwa inamnanga sana bibi huyu, akidai kwamba ni binti ambaye mwenye roho mbaya, hana heshima, hana adabu, mambo mengi aliweza kuzungumza. Sasa leo hii bwana Diamond Platnumz ameamua tu kuweza kuvunja ule ukimya ambao unaosemekana kwamba bibi ya Zuhura ana tabia za hovyo. Lakini pia bwana mkubwa huyu huyu Diamond Platnumz aliweza kuambia kwamba mtake msitake, kuwa mimi na Zuhura ndo tushakuwa wanandoa. Hakuna maneno mengine ambayo atakayoweza kututenganisha kati yetu mimi pamoja na Zuhura. Lakini pia tuliona dada yake Esma kwa upande wake aliweza kujivua na kumwambia kwamba mimi na wewe kuanzia leo hatutokuwa kaka na dada, kwa sababu unamtetea sana bibi Zuhura wakati bibi huyo ni mtu ambaye mbaya na hana tabia za hovyo kabisa. Ya bana, mambo yamekuwa mengi sana huko mitandaoni. Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.